Baada ya NATO kupeleka silaha huko nchini Ukraine, ikisema kwamba ni katika kile kinachotajwa ni kutimiza ahadi kwa nchi hiyo kwamba itaendelea kupata misaada. Watu wawili wameuawa kutokana na kushambuliwa kwa makombora katika kijiji cha Suzemka katika eneo la Bryansk na wanajeshi wa Ukraine baada ya makombora ya Ukraine kurushwa katika vijiji karibia vitano vya Urusi. Watu wawili wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora katika kijiji cha Suzemka, eneo ambalo lipo katika nchi ya Urusi. Gavana Alexander Bogomaz aliandika katika kituo chake cha Telegram siku ya Jumapili ya leo. Anasema kwa bahati mbaya raia wawili wameuawa kutokana na pigo lililotolewa na wanazi wa Ukraine. Bogomaz alisema pia, akiandika kwamba kulingana na data ya awali, jengo moja la makazi liliharibiwa kabisa, nyumba mbili zaidi ziliharibiwa kwa sehemu. Huduma za dharura zinaendelea kufanya kazi katika eneo la tukio. Hapo awali Bogomaz aliripoti kwamba ganda lililogonga jengo la makazi huko Suzemka ambalo lilisababisha uharibifu wake na mtu mmoja aliyejeruhiwa ni mbinu ambazo zimefanywa na watu wa Ukraine katika kufanya mashambulizi. Aidha, taarifa zaidi zinadai vijiji vitano vya Urusi kwenye mpaka wake na Ukraine havina umeme kutokana na mashambulizi ya makombora ya Ukraine. Vijiji vitano vya Urusi kwenye mpaka huo vimekosa umeme na ni kutokana na mashambulizi yaliyofanywa ya hivi karibuni ya Ukraine baada ya kupata makombora kutoka katika nchi za Magharibi. Kwa mujibu wa gavana la jimbo la Belgorod kusini magharibi mwa Urusi ambalo linapakana na Ukraine. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, gavana huyo Vyacheslav Gladkov amekitaja kijiji cha Novaya Tavolzhanka kuwa kimeshambuliwa na makombora ya Ukraine leo hii asubuhi. Miundombinu ya umeme imeharibika, huku akiongeza kuwa wakazi katika kijiji hicho na vijiji vingine vinne wamesalia gizani. Hata hivyo, gavana Gladkov amesema taarifa za awali zinaeleza kuwa hakuna mtu aliyeathiriwa. Kimsingi, eneo hilo limekumbwa na mashambulizi katika muda wote wa mashambulizi ya Moscow ya zaidi ya mwaka mzima huko nchini Ukraine. Lakini bado Urusi inaendelea kupambana na wanazi wote wa Ukraine kama inavyowataja, na inasema kwamba kisasi kitakachotokea hakuna atakayeamini juu ya yale ambayo yanaendelea katika nchi hiyo ya Ukraine. Urusi bado inaendelea kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine, lakini pia bado inatajwa kwamba mashambulizi yake yamekuwa yakiharibu miundombinu hasa katika nchi hiyo ya Ukraine. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imetoa tathmini yake kuhusu mashambulizi ya Urusi na yale yanayofanywa na Ukraine. Mashambulizi ya makombora ambayo Urusi iliarusha dhidi ya Ukraine siku ya Ijumaa yanaashiria Russia inaachana na matumizi ya mashambulizi ya masafa marefu. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilisema Jumamosi katika taarifa yake ya kila siku ya kijasusi iliyochapishwa kwenye Twitter kuhusu uvamizi wa Urusi huko Ukraine. Wimbi la mashambulizi lililohusisha makombora machache kuliko yale ya msimu wa baridi haionyeshi kuwa yalikuwa yakilenga miundombinu ya nishati ya umeme, wizara imesema. Kuna uwezekano wa kweli kwamba Urusi ilikuwa ikijaribu kuvingilia kati vitengo vya akiba vya Ukraine na vifaa vya kijeshi vilivyotolewa hivi karibuni vya Ukraine. Urusi wakati huu inashambulia silaha za kijeshi zilizotoka katika nchi za Magharibi, lakini sambamba na hayo Urusi inashambulia katika maeneo ya kijeshi ama maeneo yote walipo wanajeshi wa Ukraine na wale kutoka katika mataifa yanayounga mkono upande wa jeshi la Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema Urusi inaendesha mchakato usiokuwa na tija wa kulenga na kuweka kipaumbele kwa umuhimu wa kijeshi badala ya kuzuia uharibifu, ikiwa ni pamoja na vifo vya raia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitumia hotuba yake kwa njia ya video Ijumaa usiku kulaani mashambulizi makubwa ya anga ya Urusi, ya kwanza ya kiwango kikubwa kufanyika katika miezi kadhaa. Hata hivyo, bado haijabainisha ikiwa mashambulizi yaliyofanywa na Urusi yaliweza kufanikiwa kuharibu makombora pamoja na silaha zingine zilizotoka katika nchi za Magharibi kwa ajili ya kutoa msaada kwa nchi ya Ukraine. Lakini katika operesheni maalum ya wakati huu, Urusi imelenga kuhakikisha inaharibu miundombinu pamoja na silaha zote zilizotoka katika mataifa ya Magharibi. Naitwa Adamu Hussein, usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi.